Tunachukua gesti au tunaenda nyumbani kwako?
Umesikia? Kwa guest hapana, hata ingekuwa geto hapana. Unajua mimi binafsi siko tayari kwenye hili.
Kwa nini?
Huu mwezi mtukufu, umenielewa bibi? Huu mwezi mtukufu kwa siwezi kabisa, siwezi kukuruhusu tukagusana kimwili. Nakuomba kwenye hilo tafadhali.
Unaogopa nini sasa jamani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndo naogopa. Yaani nizini na wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena umenipa namba juzi TikTok jamani. Leo tufanye mchezo wa kujificha, what do you mean? Hebu jaribu basi kutafuta kusubiri mwezi uishe bwana. Lakini kwenye hili mimi binafsi niache bwana.
Unaogopa nini sasa? Au hujaenda jando jamani? Mwanaume gani unaogopa hivyo?
Wewe namba nimekupa juzi TikTok, mara hii tena nataka mchezo wa kujificha. Maana yako ni nini? Hata kufahamiana sijafahamiana vizuri. Subiri tufahamiane. Subiri tujuane. Subiri tuanze kila mtu amjue mwenzie. We know each other. Sasa wewe ghafla tu binifu ka ushuzi unatoka kwenye nani?
Tutajua na usijali. Kila kitu ni taratibu taratibu, kwa hiyo wewe usijali. Tunaenda kuongea, kwani wasiwasi wako ni nini?
Wasiwasi ndio akili, lakini pia wasiwasi ni Ramadhani. Niache kwanza mwezi uishe. Leave me alone. Ramadhani ending. Alafu mimi naye tujuane.
Basi sawa, tutasubiria.
Mtoe nje popote ulipo Chipa na kumaindi. Nasemaje? Mimi nataka mchezo.
Kaka subiri kwanza.
Nini?
Vipi?
Mbaya sio kwema. Chipa yuko wapi? Chipa, namtaka Chipalepa, namtaka Chipalepa yuko wapi?
Mbona hivyo ndugu yangu, imekuwaje?
Si yule Chipalepa huyo? Baadaye acha. Umeona maneno haya?
Mama.
Haya mambo haya kanifanyia mdogo wako. Yaani kanizalilisha, kanipiga mbele za watu yani, mbele ya bodaboda.
Kwa sasa ndugu yangu wala sio nifanyeje? Kwa hiyo maana maneno ya kupiga chipo jamani, eh?
Na mimi leo nataka nimuoneshe kwamba mimi kakake na mimi sikwenda China kuangalia magorofa. Nimeenda kujifunza mapanga shwa wanaume family. Mtoe nje.
Humu ndani hata hayupo.
Dada, nikigundua unanidanganya wewe na huyo Chipa naunganisha wote kwa chamba mpaka kwa chamba kwa changa mapanga.
Sasa mimi nikudanganya wewe baniani.
Wewe na huyo Chipa wote nitawachanga mapanga. Mimi sitaki upuuzi ujue.
Na mimi tena jamani muungana huko. Eh. Haya, huyo ndio unamtaka.
Oa vipi hapa?
Safi tu hapa bro. Hapa shega ni shega ya pina.
Bwana mapanga nakuaje?
Dada huyo kaniagiza nikamkatie kuni eti nikamwambia ni Chipalepa yupo na moti. Oh, kakatewe kuni. Dada, panga lako. Wadogo wapo nitumie kuni wapi na wapi?
Sasa kwa panga. Kwa hiyo sister mwagiza kuni. Nije mimi panga.
Simpe. Simpe bro. Mpaka bro, simpe sister.
Sasa. Nije panga. Kwa nipe panga basi.
Dada. Dada.
Mbona wewe unakanyaga?
Nasikia sasa mnetu. Toto tukakate wote kuni. Wewe si umeagizwa kuni? Ah, tondoke tukakate kuni.
Dada, kweli unaruhusu mimi niende nikakate kuni dada? Nitoa matanga dada hapa.
Lakini
Twende kakate kuni. Dada naenda lakini oho. Dada.
wewe Chipa msubiri kwanza.
Dada nini?
Mbona sasa hivi msubiri msubiri. Msubiri kwanza, eh?
Sister, si umemwagiza kuni? Si kuni za futari?
Ndio.
Acha kakate naye kuni.
Sasa ndo kama hivyo, hebu ngoja kwanza.
Dada.
Kwa hiyo Chipa.
Nina dedi nakupa.
Chipa.
Dada. Nina dedi.
Oa wewe.
Hebu njoo, hebu Chipa, hebu mwachie kwanza mkono. Wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa amekataa kwa sababu ya mwezi huu wa Ramadhani, si ndio?
Yaani amekataa, amekataa kabisa. Huenda tukamsubiria mpaka Ramadhani ikaisha.
Sawa. Lakini unajua mimi nakuamini wewe. Nakuamini sana.
Nakuelewa. Alafu kaka, kwa nini namfuatilia sana yule bwana? Sije kawa na lengo baya kaja kunitia mimi kwenye matatizo.
Amna, unajua wewe usichokijua. Naomba nikwambie kwa sababu nakuamini, sawa?
Najua huwezi kumwambia mtu yoyote, lakini naomba unitunzie, hii ni siri ya familia yangu. Sawa? Unajua siku mbili tatu hizi na wiki kadhaa zilizopita, mke wangu amekuwa na mabadiliko makubwa sana. Sawa? Kwa kuna vitu anavifanya pale, mimi nikiwa nimetoka niko busy na shughuli zangu, yeye huku nyuma anafanya mambo yake. Sasa katika kufuatilia fuatilia kwenye simu yake, kuna baadhi ya vitu niligundua, akiwemo na huyo bwana. Kwa hiyo ninakuamini, ndio maana nikakwambia naomba unifanyie hili jambo. Kwa hiyo ninakuamini, ndio maana nikakuomba unifanyie hili swala, kwa sababu najua the way ulivyo.
Basi tumsubiri kama alivyosema, tungoje Ramadhani uishi.
Naomba uniamini tafadhali.
Sawa.
Hakuna shida yoyote itakayotokea kwenye hilo.
Sawa, haina shida.
Sawa. Kama nilivyokuamini na wewe naomba uniamini.
Sikia, nisikize ndugu yangu. Chipa, huku tunakwenda hakuna kunywa nini. Alafu mimi niko namzingua tu sister bwana. Huyu hataki kunywa nini. Mimi niruhusu niende nyumbani.
Oya wewe, tunaenda 20.
Wapi? Wapi? Huko mimi siendi. I swear to God. Mungu aliye mbinguni siendi. Nifanya nini? Wewe sokoto.
Nilichokufanya jana umesahau.
Sikia basi, sikia basi. Sawa, jana umenifanya hivyo. Basi na leo niachie. Yaani fidia ile ya jana yote. Leo niachie huru. Niachie huru basi. Sirudi. Kanipiga tena dosi.
Sikilize sasa. Wewe dawa yako mimi nikuvunje mguu.
Mama,
Ah, mkono.
Nilivunja mkono.
Mkono. Vunja paka maisha.
Mama
Wasakana waonani. Hakuna kukimbilia mdogo wangu, atakimbia wapi? Sogea sasa.
Sasa nifanyeje brother?
Unajua kinachoendelea nini? Soma nini?
Kwani shida ni
Tulia. Mali zangu ziko wapi?
mali gani wazungumzia?
Shamba nini wewe? Mali zangu ziko wapi? Ah, unajisaulisha. Shamba, tulia. Tulia. Unanibishia? Sitaki kusaidiwa kazi leo. Kazi naifanya mwenyewe. Shamba. Si useme zipo huko unanisaidia mimi kufokoa. Wewe unanisaidia mimi kazi yangu wewe. Umekuja lini mjini unanisaidia mimi kazi yangu? Sikitoka hapa ifanya kusema kwa dada sasa nakwambia vipi kaseme tena nataka nikuonyeshe uchizi. Vua kanzu. Tasura huruma. Huruma. Vua viatu. Kanzu inanifaa kuswalia Idi mshamba. Ah, tembea. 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 Mshamba.
Shemeji. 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 Kana nini? Eh?
Mkono baba, mkono.
Mkono umefanya nini?
Mkono.
Hapo basi twende hospitali. Ngoja nimpigie bodaboda.
Nijaribu namba yake nyingine. Je, nitumie voice note. Hey, Baniani, naomba kuwa makini. Kuwa makini haswa. Mume wangu jana usiku nahisi kachukua simu yangu kapekua jinsi nilivyoiacha na nilivyoikuta tofauti. Kwa hiyo kuwa makini, yaani umakini unahitajika. Hata namba nahisi amechukua. Kwa hiyo makini unahitajika sana sana, yaani mpaka naogopa, sijui hata nifanyeje.